Hatimaye leo mtaalamu anaamua kupropose. Nakwambia hivi leo kwa sababu naona leo ndio siku sahihi, kwa sababu bado una shine, kwa sababu bado tuko moto. Je, upo tayari kuwa mchumba rasmi wa huyu kijana kutoka Goguryeo? Euntak anakubali, anakataje kwa mfano? Nimekubali kuwa mchumba wa huyu kijana, nitakuwa mchumba wake wa kwanza na wa mwisho. Basi baadaye usiku akiwa amekaa anaongea na mama yake, anasema mama, mwanao naenda kuolewa na kuahidi nitakuwa na furaha siku zote za maisha yetu. Sasa akiwa anazungumza anasikia sauti nyuma yake inasema, naona unaenda kuolewa, hongera zako bwana. Yaani mpaka najisikia machozi. Anageuka, he, dada. Wanashangaa, unatuona? Ndiyo, kitambo kweli kweli. Unaendeleaje? Nimefurahi, hatimaye unatuona tena. Basi leo mimi sikuachi, twende tu upande wa pili. Binti anasikia upande wa pili anataka kutoroka. Kione, bado na roho mbaya tu. Kiufupi wamefurahi tena kuonana na wanampa hongera binti kwa sababu anaelekea kufunga ndoa na mtaalamu. Okay, karibu tena Achilles Movie Recaps, na leo tunafunga kurasa na episode ya mwisho ya Goblin, episode ya 16. Usisahau kulike na pia kusubscribe, na kwa wageni wote hakikisha umepitia episode ya kwanza mpaka ya 15 ili tumalize wote katika hii hapa final episode ya 16. Basi leo kazini kwa Israeli wanakuja watu wawili, na wanapopewa chai huyu mmoja anashukuru, lakini huyu mwingine mzee anakataa. Siwezi kunywa chai meza moja na dereva wangu. I say, humo wote wanakunywa chai moja. Unaongea vitu gani? Nina hasira kwanza nimekufa alafu unaletea upuuzi wako huo. Ninywe meza moja na mtu ambaye maisha yake hayafikii thamani ya saa yangu ya mkononi. Sitarudia tena. Humo wote wanakunywa chai moja. Hiyo saa yako haina thamani tena. Hakuna ulichonacho kitakachovuka ule mlango. Inawezekana ulikuwa mtu mwenye uwezo sana duniani, lakini ukivuka ule mlango utagundua kwamba ni matendo yako ya duniani tu ndio yenye thamani. Kwa hiyo kama hauna salio la kutosha katika mema, utagundua kwamba wewe ni maskini unayemiliki shimo refu sana kuzimu. Leo Israeli anamhubiria mtu yani. Wakati huo Mr. Kim anampeleka Euntak hoteli kama surprise. Chakula chote hiki, kuna mtu mwingine anakuja. Inua anakuja, anataka umpe hai. Sasa dogo anakuja anashangaa, mbona chakula safi sana mbele ya wapendanao, kulikoni? Au ndio tunafunga ndoa? Unasema unataka tufunge Jumamosi au Jumapili? We, una tatizo gani? Euntak anashangaa maana yeye ni bibi harusi lakini taarifa alikuwa hana, ndio anapata taarifa sasa hivi. Kwa hiyo mchana au jioni? Fanyeni Jumapili, Jumamosi mimi na mtoko. Mbona mimi sielewi? Naitwa Inua, nimefurahi kukufahamu. Basi dogo moja kwa moja anaenda kwa chairman kupeleka taarifa. Eti anko anaoa. Oh, hiyo ni taarifa njema sana. Nataka nioe kabla yake. Hiyo ni taarifa njema zaidi. Umeona eh? Nitakuwa na watoto wengi kinoma yani. Itakuwa vizuri sana. Lakini Inua, unahitaji mwanamke ili kufunga ndoa. Na wanawake wengi sana. Hilo ni tatizo. Hutakiwi kuwa na wanawake wengi. Mmoja tu ndo anatakiwa. Mmoja tu ambaye ukimwaza moyo wako unaongeza spidi ya kudunda, ambaye ukimisi unajisikia kulia. Vipi, unaye mmoja ambaye upo tayari kufa kwa ajili yake? Huyo sina. Lakini vipi wewe chairman, hutaki kuoa? Ndiyo sitaki. Kwa nini? Kwa sababu nilishaoa na nina watoto watatu. Ulishaoa? Uko serious? Mbona mimi sijui? Sijawahi kukwambia. Kwa nini hujawahi kuniambia? Hujawahi kuniuliza. Sasa anamwambia dogo kwamba ukiwa kijana unajiwaza sana mwenyewe kuliko watu wako wa karibu. Ndio maana nilikuwa nasubiri ukue kwanza, uanze kuuliza maswali ya kiutu uzima, maswali kuhusu dunia inavyoenda, furaha na upendo kwa watu ambao wapo karibu yako. Kiufupi dogo leo anafunguliwa macho. Anasema asante sana, nipe muda kidogo tu chairman, nitajitahidi kukua. Sawa, hamna tatizo. Basi waliosema hayawi hatimaye yamekuwa. Leo Euntak ndani ya dress na mtaalamu ndani ya suti wanajaribisha nguo kwa ajili ya siku yao special, siku ya harusi. Na baadaye binti anaenda kumnunulia saa mtaalamu kuongeza udamvu udamvu pale juu, au sio? Basi mtaalamu anapokuja baadaye anayekuta saa pamoja na ujumbe kidogo, ujumbe unaompa raha sana. Binti akitoa ahadi zake kwamba atahakikisha wanaishi kwa furaha siku zote za maisha yao. Sasa turudi studio, leo kuna kipindi cha kusoma barua za wasikilizaji. Yaani unatuma barua yako, wanaisoma live hewani. Hii barua gani? Mbona imekaa kiajabu ajabu? Ni barua ya mapenzi? Ngoja tuone. Anaanza kuisoma barua na Euntak naye anasogea kuisoma. Anapoisoma kidogo tu Euntak anagundua mwandishi ni nani. Hivyo anatoka haraka haraka kuwahi kumfuata. Wewe Euntak, bado tuko live ujue. Mr. Kim pia akiwa kwenye gari anasikia hii barua inavyosomwa. Moja kwa moja anagundua mwandishi ni nani. Inabidi alikona chap kuwahi aliko mwandishi. Israeli naye akiwa nyumbani anasikia hii barua inavyosomwa. Natumai tutaonana tena maisha yajayo, japo nimefurahi kuiona sura yako katika maisha haya. Kuna wakati nimekuona kama Kim Woo-bin, kuna wakati nimekuona kama Wang Yeo. Mtaalamu naye anagundua huyu lazima ni Inaa. Anawahi kumfuata maana ya barua hii imekaa kama vile mtu anayeaga kuondoka, kama kufa hivi au kupotea kabisa. Euntak anapofika anaambiwa kwamba Inaa ameshauza nyumba na kwa sasa hivi yeye ni mpangaji wa huyu mama, maana Euntak naye alikuwa anaishi katika hii nyumba ghorofa ya juu.
Sawa, nimekuelewa, na haraka kidogo, tuongee vizuri zaidi baadaye. Anapotoka anakutana na ujumbe, ni ujumbe wa Inaa wa kumuaga. Anamtakia maisha mema na yenye furaha yeye pamoja na Mr. Kim. Sasa kupitia hii barua tunafahamishwa kwamba japokuwa Inaa alikuwa anakumbuka kila kitu, lakini alimficha Euntak kwa makusudi ili asimchanganye au kumrudishia maumivu. Ameondoka, anakumbuka kila kitu. Wakati mimi nimekusahau, yeye alikuwa anakukumbuka, alikuwa anakumbuka kila kitu. Sasa kwa nini kaondoka? Ni kwa sababu hawezi kumsamehe Israeli. Amefanya chaguo la kutokuonana naye tena katika maisha haya. Hakuna adhabu kubwa kama hiyo kwa Grim Reaper. Lakini kabla ya kuondoka, Inaa anakuja darajani, anasema nitahesabu watu 50. Kama sitamuona basi nitaondoka bila kuonana naye. Anaanza kuhesabu kuanzia 1, 2, anafika 30, anapofika 49 anasikia sauti ya Israeli. Ama kweli mapenzi yana run dunia kama alivyosema Alikiba. Binti anamwambia hautasikia tena kutoka kwangu. Jamaa anatikisa kichwa tu kwamba anaelewa. Katika maisha haya hatutakutana tena. Anatikisa tu kichwa, atafanya nini Israeli wa watu? Naweza kukukumbatia kwa mara ya mwisho? Mtaalamu anamvuta karibu, hilo tu. Mbona jambo dogo sana mama? Ina maana hapa ndio wanaagana mpaka maisha yajayo. Na anaporudi nyumbani ni msiba, analia sana maana ameumia. Mr. Kim anaandaa chakula, anamletea. Wamekuwa kama ndugu sasa, mtu na shemeji yake, au sio? Anamletea chakula na mtaalamu anataka kurudisha picha ya Inaa, lakini anamwambia kwamba abaki nayo maana ni ya kwake. Yeye ndo alioichora kwa sababu alimmisi binti na sasa hivi ataenda kummisi tena, kwa hiyo abaki nayo tu imliwaze. Sasa huyu shangazi yake na Euntak amekufa, kaja kwa Euntak. Kaja kama mzimu kulalamika kwamba kama binti asingeficha hela za mama yake basi yeye asingekufa na umaskini. Yaani kuna watu bana. Yaani kuna watu wanajua kukela, yani mtu anajua kuigiza kukela mpaka anakela kweli yani. Lakini kwa bahati nzuri anakutana na dada yake Euntak wa Iyali. Kanasema ehe, huyo ndo anakusumbua sumbua eh. Twende upande wa pili. Wewe si mwehu kama mimi, twende wote sasa. Wewe niachie wewe, Euntak nisaidie. Japokuwa huyu sio Inaa lakini ni saizi yake. Sasa binti anakuja kuongea na Israeli. Mimi ndo nimekuita na kitu kidogo kwa ajili yako. Kitu gani tena? Kadi yangu imetoka tena? Hamna, sio kadi. Ah, umenishtua. Bado unahofia tu kadi inaweza kutoka? Ah, sihofii, lakini natamani kujua kama mwisho wangu umebadilika. Maana sina alama shingoni, nimeshachomoa upanga na nimeishi miaka yote 10 bila shida yoyote. Lakini bado mimi ni roho iliyopotea, mtu ambaye ilibaki kidogo nisizaliwe. Bila kusahau wewe ni Grim Reaper, kwa hiyo moja kwa moja nikahisi siku yangu imefika tena. Hamna, sio kadi. Okay, niambie ni kitu gani? Hii hapa. Hongera kwa maandalizi ya harusi yenu. Kumbe alikuwa anataka tu kumpa zawadi ya harusi. Asante. Basi siku ya tukio inafika na leo ndo siku yenyewe ya harusi. Wanakutana wapendanao wawili hawa. Ya binti anatabasamu sana maana ni siku ya furaha na wanakula viapo vyao. Hii ni mpaka kifo bana, wanaita pingu za maisha. Basi maisha yanaendelea na familia inaendelea kuishi kwa furaha na mambo yanaendelea vizuri kazini na nyumbani, au sio bana? Na siku ya leo Israeli na mwenzake wanasubiria ajali ya basi la wanafunzi. Ajali hiyo ina kadi mbili tu, moja ya dereva na nyingine ya mtoto wa miaka 7. Huyu mwenzake anapigiwa simu na anaaga kwenda kuongea na simu pembeni. Akiwa anamsubiria ghafla na shangaa Euntak anapita anampa hai. Wanasalimiana na binti anaondoka. Mwenzake anaporudi anamwambia kwamba kapigiwa simu kutoka makao makuu na wanadai kwamba ajali hii leo haitatokea. Ah, kweli? Ndiyo, lakini sijui kwa nini kadi imekuwa nyeupe ghafla. Lakini Wangeo ni mkongwe, anajua maana ya kadi nyeupe. Kwa hiyo tayari anajua moja kwa moja kwamba binti yuko hatarini. Imekuwa nyeupe kwa sababu kuna mtu anakufa sio muda. Kwani inawezekana mtu kufa bila kadi? Ndiyo, na hicho kifo huwa sio mpango wa Mungu. Sasa binti akiwa anaendesha gari anaongea na Mr. Kim kwa njia ya simu. Kuna gari imepakiwa hapa, breki zinaachia na yenyewe inaanza kushuka. Euntak analiona gari na upande wa pili anaona kuna basi la wanafunzi. Anaweza kulikwepa gari, lakini kama kilikwepa linaenda kuwagonga wanafunzi. Halo? Halo? Mbona uongei? Binti anaamua kujiweka kama ngao na watu wanashuhudia gari linavyompitia Euntak. Kifo kama hiki hata miungu huwa hawezi kukiona kwa sababu sio mipango yao, ni mipango ya mwanadamu mwenyewe anayejitoa kafara. Maana yake kifo huwa ni chaguo, yani mtu anaamua kujitoa kafara akiwa anaweza kabisa kukikwepa kifo. Basi mtaalamu anasogea kumchukua binti, maana tayari ameshakata moto, kwa hiyo lazima waende ofisini ili aweze kwenda upande wa pili. Wanapofika ofisini, binti anauliza, Israeli, na sisi binadamu ana maisha manne, haya ni maisha yangu ya ngapi? Haya ni maisha yako ya kwanza. Ah, bora. Kwa hiyo bado nina maisha matatu, si ndio? Na wakati huo anaingia Mr. Kim, ngoja niandae chai, nyie zungumzeni. Kuna kuzungumza basi. Leo jamaa analia kama mtoto mdogo. Binti anamwambia, mi naenda lakini nitarudi. Ishi vizuri. Najua kuna wakati utacheka na kuna wakati utalia, lakini chonde chonde usinisahau. Kwa nini unanifanyia hivi? Nisamehe, naomba tu nisamehe. Nitakusubiri. Iwe miaka 100, 1000, 10,000, nitakusubiri.
Basi binti anakataa kunywa chai, anataka anaporudi awe na kumbukumbu zake, yani moja kwa moja amkumbuke mtu wake. Na kwa sasa hivi anafungua mlango kwenda upande wa pili. Tutaonana baadaye. Basi ni huzuni tu, lakini maisha lazima yaendelee. Miaka ikaenda sana, mtaalamu akiwa anamkumbuka sana Yontaki. Anapita mitaa ile ambayo alipita pamoja na binti. Na hatimaye ni miaka 30 inapita. Leo Israeli anapokea kadi, anaambiwa kwamba hii ni kadi yako ya mwisho. Hatimaye mwisho wa adhabu yangu umefika. Hongera sana mkuu, nenda kwa amani. Anarudi nyumbani kukusanya kichwa chake, na ndio wakati huu anaifungua ile kadi. Anashangaa ni kadi ya Inaa akiwa na miaka 68. Ulisema sitasikia tena kutoka kwako, lakini leo taarifa yako imekuja. Basi anapotoka anakutana na Mr. Kim, inabidi kumwaga kabisa. Hii ndo kazi yangu ya mwisho. Uwe salama. Pia wewe ubaki salama. Haijalishi maisha yako yajayo yatakuwaje, na kuombea uwe na furaha. Uishi maisha ya furaha pia. Usifanye mvua inyeshe sana eh? Usijali, kuaga watu nishazoea. Leo njoo kazini kwangu, nataka kuvunja sheria za mbinguni kwa mara ya mwisho. Basi Inaa anakuja ofisini, maana lazima apitie hapa ili kwenda upande wa pili. Nimekumisi sana, najua umenimisi. Mtaalamu anamvalisha binti pete, anamwambia, siku zote nilitamani nikuvalishe hii pete kwa upendo. Nisamehe nilikuvalisha kwa nguvu mara ya mwisho. Mimi pia nimekumisi sana. Najua umenimisi. Leo wewe ndo mtu wa mwisho ninayekusindikiza. Kwa hiyo huu ndo mwisho wetu wa furaha au? Hapana, haya ni maisha yako ya tatu, bado na maisha mengine. Vipi kuhusu wewe? Sijui, lakini kaka yako amekuja kukuaga. Binti anageuka, anamuona kaka yake. Basi wanaagana na hawa wawili wanaenda upande wa pili kwa pamoja, wakimwacha Mr. Kim peke yake. Na filamu yetu inaishia hapa, tumemaliza kabisa. Hii ndio final, au sio? Na kuzingua. Basi Mr. Kim anabaki peke yake, anasema kwamba dada yangu, rafiki yangu, mpenzi wangu, wote mmeniacha tena peke yangu. Basi baada ya miaka mingi tena kupita, nyumba inabaki kama gofu, hakuna mtu tena ndani. Lakini leo anapozunguka zunguka, Mr. Kim anashangaa, anamuona Wangeo akiwa na Inaa. Na kwa umri alionao ina maana ni kama miaka 20 na hivi imepita. Na kwa sasa hivi Inaa ni mwigizaji na Wangeo ni askari. Na leo wamemwalika Wangeo aje kuwapa maelekezo kuhusu sini zinazohusu uhalifu. Sasa wewe mbona unanifunga pingu tena? Si umesema nikuoneshe namna ya kukamata mhalifu? Nimesema unioneshe, sio unifunge pingu. Anaigiza kama mhalifu ni yule kule, sio mimi. Ah, kumbe ni yule. Tatizo umekaa kama mhalifu mhalifu hivi. Nini kinafanya unione kama mimi ni mhalifu? Nimekuibia moyo wako au? Umekaa kama mchezesha kamari juu mpaka chini. Ndiyo, sinaigiza kama undercover. Director huyu kaka mmemtoa wapi? Mbona mimi simuelewi? Ah, sijakutambulisha Huyu ni detective amekuja kutusaidia maelekezo fulani hivi. Naitwa Detective Lee Yaki kutoka kituo cha polisi. Basi jioni inapofika wanaenda hoteli kutafuta chumba, yani ni majanga. Usitufikirie vibaya, tumesahau kodi hoteli mapema, kwa hiyo tupo hapa kwa sababu hatuna chaguo lingine. Oya, ongeza chumvi basi. Mimi ni msaidizi wake. Chumba kimebaki kimoja tu. Hey, yani hata siamini. Kinabakije chumba kimoja? Tunakitaka. Tukisema tafute hoteli nyingine miguu itauma, miguu ikiuma sitaweza kuigiza vizuri, ngozi yangu itaharibika. Unaongea sana, shika funguo yenu hii hapo. Haya, ongoza njia msaidizi wangu. Sasa kuna wengine wanaingia hapa, aise kuna vyumba. Samahani, kimebaki chumba kimoja tu. Hao wanashtuka. Huyu bibi muuni huyu vipi tena? Wewe jifanye kama hujasikia kitu. Haya, sijasikia kitu, twende. Basi kesho yake asubuhi wanatongozana rasmi. Tena binti anamlazimisha, anamwambia oya, mbona unitongozi, unafeli wapi mtu wangu? Sawa, nakupenda, kitambo sana nimekuelewa yani. Haya, wanasema kazi imemkuta mwenye kazi au vipi? Hawa stori yao inaishia hapa. Binti anampa zawadi ya bangili sale sale na yeye alionayo, na mtaalamu anampa kiss. Yani hatimaye leo wamepata mwisho mzuri. Mateso yote yale mwisho wake ndio huu. Na wakati upande wa pili kwa Mr. Kim, leo alikuwa anataka kutoka kwenda kutembea, na hapa anaagana na Ainua. Kamekuwa kazee sasa hivi kana heshima zote 12. Na Mr. Kim amekuja kutembea tembea Canada, yupo kwenye makaburi yake yale anasoma soma vitabu. Na kwa mara nyingine tena tunamuona binti Ontaki kwa mbali kule nyuma, na usiniulize amefikaje Canada, lakini anamsogelea mtaalamu anamwambia, Ajushi, unanifahamu mimi si ndio? Wewe ni mchumba wa kwanza na wa mwisho wa Goblin. Basi binti anafurahi amemkumbuka, ina maana wote wanakumbukana. Basi nitoe shukrani zangu za dhati kwa watu wote ambao tumekuwa pamoja toka mwanzo mpaka mwisho wa recap hii hapa ya Goblin. Ila pia nikukumbushe kwamba ni muhimu kupiga kura ili kuchagua season gani ungependa kuiona inafuata baada ya hii hapa, maana hii tumeshamaliza. Kutoka Achilles Movie Recaps, sina la ziada katika Goblin. Niseme tuonane katika series ijayo. Kama una ndugu, rafiki na jamaa, usisahau kuwaambia kuhusu chaneli yetu ili nao pia waweze kupata burudani. Katika hii hapa niseme chao.